Bwana Yesu asifiwe. Karibu siku nyingine tena ambako tuko tayari kujifunza na mtumishi wa Mungu Pastor Sunbella. Mimi naitwa James Temu Uncle Jimmy. Ni wasaa mzuri tunaendelea na somo ambalo kiukweli limekuwa ni baraka kwa kila mtu. Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Karibu sana Mchungaji Sunbella.
Asante sana Jimmy.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili nyingine ambayo ametupa.
Amen.
Unajua watazamaji wetu wako pale, wako wale ambao wametoka ibada ya kwanza, wamewahi wanasikiliza, wako wanaosubiri kwenda ibada ya pili, lakini pia wako ambao wale hawaendi kanisani.
Ndio. Hao ndio wengi sasa.
Kwa hiyo hii ndio ibada yao.
Na kuna usiwasahau wale wa YouTube.
Na wale wa YouTube ambao wenyewe waga wanapita Jumatatu, Jumanne, Jumatano, lazima wahakikishe wameipata hii series. Mungu awabariki sana.
Amen.
Tunaendelea na series yetu na leo tunaingia sehemu ya 11.
Ndio. Ndio.
Na tunakaribia mwishoni, ila nilikuwa nafikiria Jimmy,
Ndio.
Jumapili ijayo tutakuwa tunamalizia hii series na tutafanya kitu cha tofauti kidogo, na tutakachokifanya, mpenzi mtazamaji ambao umefuatilia hii series ya kufahamu ulimwengu wa roho, yamkini kuna changamoto nyingi unaweza kuwa umezigundua.
Ndio. Ndio. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo wiki ijayo nitafundisha kidogo sana, alafu tutafanya maombi.
Amen.
Sawa,
Jambo la baraka hilo.
tutafanya maombi prayer, na kwa sababu katika ulimwengu wa roho hakuna umbali, ninaamini kokote ambapo unanitazama kuna kitu kikubwa sana kitafanyika.
Prayer. Ndio. Amen. Amen.
Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya hilo. Jumapili ijayo mkono wa Bwana utakuwepo kwa ajili ya kukugusa na kufungua. Kuna changamoto ya nguvu za giza, kuna vitu vitatokea hapo hapo ulipo, hata uwe Zanzibar, uwe wapi, lakini as long as unaangalia, either unaangalia Clouds TV au unaangalia kupitia YouTube na vitu vitatokea, na utatutumia kwenye namba zetu kitu ambacho kitatokea kwako.
Ndio. Vita manifest. Hallelujah.
Kwa hiyo taarifa na mwenzako, tutakuwa tuna maombi maalum ya wiki ijayo.
Amen.
Tunaendelea na somo letu leo ikiwa ni sehemu ya 11, na nitaenda kusoma kitabu cha Marko
Ndio. Amen.
mlango wa 6 mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Biblia inasema, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini na mlimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akampigia kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legio, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha, pakuwa kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gegeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaieneza habari mjini na mashambani, watu wakatoka walione lililotokea. Ukisoma hii habari, ni habari ambayo tumeisoma mara nyingi sana na nilisha kueleza kipindi cha nyuma, lakini leo nataka nikuonyeshe namna ambavyo unatakiwa kuwa makini sana na vitu vinavyofanyika katika ulimwengu wa roho na namna ambavyo ukidharau matatizo yake yanakuwa makubwa. Na nitaanza kusoma mstari wa kuelezea mstari wa pili na watatu.
Ndio.
Biblia inasema, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote Aliweza kumfunga tena hata kwa minyororo.
Mm.
Ukisoma Biblia yako inasema hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena.
Mm.
Ukiona neno tena, maana kuna kipindi kumbe walikuwa wanaweza kumfunga.
Mm.
Lakini anasema hakuwepo mtu yeyote anayeweza kumfunga tena kwa minyororo.
Tena.
Maana kuna kipindi waliweza kumfunga kwa minyororo, lakini kuna kipindi walishindwa kumfunga kwenye minyororo.
Mm.
Sasa Yesu alikuwa ametoka ng'ambo ya pili ya bahari akashuka, na aliposhuka ndo akakutana na huyu mtu mwenye pepo.
Mhm. Mm.
Lakini lazima tujiulize, huyu alikuwa ni mtu mzima, hakuwa ni mtoto.
Mhm. Mm. Mm.
Kabla hajawa pale makaburini alikuwa wapi?
Hilo ndio swala la kujiuliza.
Hilo swala la kujiuliza. Kabla hajawa makaburini alikuwa wapi?
Mm.
Maanake huyu alikuwa ni mtu ambaye anajiweza.
Mhm.
Leo hii tungeweza kusema kwamba alikuwa labda kaajiriwa, au alikuwa na biashara zake, au alikuwa na familia yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alikuwa na maisha ya kawaida kama watu wengine wanavyoishi, na alikuwa haishi makaburini, alikuwa anaishi kwenye jamii.
Mm. Mm.
Lakini kuna kitu ambacho kilitokea, alipata atake, alipata shambulio la nguvu za giza. Na Jimmy, ukiona mtu kauawa kwa nguvu za giza, ile kuuawa huwaga ni hitimisho.
Mhm. Ndio. Ndio.
Lakini kitu ambacho huwaga kinatokea, nguvu za giza huwaga hazimuui mtu moja kwa moja, huwa zinaanza kuua vitu
Mm. Taratibu.
taratibu. Kwa mfano, zinaweza zikaanza ukashangaa umeshushwa cheo kazini ghafla tu, umeshushwa cheo kazini.
Ghafla tu.
Na ukishushwa cheo kazini, unakaa kidogo, mara unashangaa mtoto anaumwa.
Mhm.
Umeona eh?
Mhm.
Mtoto anaumwa, mara unashangaa madeni yamejaa. Yaani wanaanza kukupiga kidogo kidogo taratibu, na they are very smart, hawakupigi kwa wakati mmoja, maana utashtuka.
Taratibu, taratibu. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanakutengenezea mazingira ambayo ukiangalia unaweza kusema labda nimeshushwa cheo tu labda kwa sababu sipatani na bosi.
Ah. So, hivyo.
Kwa hiyo hauioni kama ni tatizo la kiroho.
Mm-mm, mm-mm.
Alafu unakaa kidogo, mtoto anaugua. Umeona eh?
Anasema hii ni kawaida lakini mbona huwaga nauguaga eh.
Hao ni tatizo la watoto.
Mm.
Lakini utakuja ukiji-evaluate, tuje kugundua ni kipindi ambacho tatizo moja linasababisha jingine, tatizo moja linasababisha jingine.
Mm.
Sasa na mimi ninachokiamini kabisa, hata kwa huyu mtu alikuwa anaishi na jamii ya watu kawaida iliyokuwa inamzunguka, na kwenye maisha yake lazima alikuwa na source of income, lazima alikuwa anafanya shughuli.
Mm. Ambayo ilikuwa inamzunguka. Mhm. Mm.
Lakini kabla haya hayajatokea, vitu vilianza kudrop kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine.
Baada ya kingine. Mm.
Na kwa sababu unajua wakati mwingine elimu zetu zinatupumbaza, kwa sababu umesoma unaanza kureason, na ukireason unatengeneza logic za kisomi kwamba unajua this time nina madeni sana kwa sababu nilikuwa na sina hela nyingi, kwa hiyo imenibidi nikope.
Mhm. Za kisomi. Mm. Mm. Mm.
Lakini kumbe hujui hata madeni ni roho. Kuna watu hawachomoki kwenye madeni miaka yote, analipa huku anaweka huku, yaani haujafunguliwa kwenye hilo eneo, hauchomoki kwenye madeni.
Wakati wote, yani miaka yote anaweka huko. Mm. Mm, mm, mm.
Na unajua Jimmy, kitu ambacho nimeelewa nikiwa nafundisha hapa Chomoza, kuna watu wananielewa sana, watu ambao wanapitia hizo situation, yaani wananielewa vizuri mno.
Mhm. Okay, okay, okay. Okay.
Ninapozungumza kwa mfano kwa habari ya madeni, kuna mtu hapa amekaa anasema mtumishi kanigusa, yaani ni kweli nimejaribu kila niwezavyo.
Kwanza kaligusa hii sehemu yangu. Mm, mm, mm.
Sasa huyu jamaa pia kuna namna vitu vilianza kudrop kidogo baada ya kimoja, kimoja baada ya kingine.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Ikafika kipindi kwa habari ya mali na uchumi alionao wote ukawa umeharibika.
Mhm. Mm, mm, mhm.
Kwa hiyo walichokuwa wanakifanya familia yake, wakaona huyu mtu tutampoteza, kwa hiyo tunachotakiwa kufanya tumkamate, maana alianza kuleta na fujo.
Mm. Mhm. Okay.
Kwa hiyo walichokuwa wanakifanya, wanamkamata, wanamfunga minyororo, na walianza kumfunga minyororo kwanza, lakini kila wakianza kumfunga minyororo, ile minyororo akawa anakata, wanafunga minyororo, ile minyororo anafanya anakata.
Mm, mm. Du, anakata.
Sasa unaweza kuelewa kukata minyororo kwa mikono sio kitu rahisi na sio kitu cha kawaida, lakini mimi naamini kabisa kipindi hicho sikuti walikuwa ah, huyu atakuwa kichanganyikiwa.
Huyu mtu alikuwa na nguvu za giza, sio kitu rahisi kabisa.
Kwa hiyo kama kuna milembe kipindi hicho atakuwa anapeleka kwa hospitali ya vichaa.
Kabisa, kabisa.
Umeona kwa sababu bado mtu anafikiria physically, anaona hili jambo ni la kimwili, na ndio maana hata anapomfunga minyororo maanake anajua huyu jamaa ana nguvu.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo akaanza kukata minyororo, akabadili minyororo, wakaamua anza kumfunga pingu.
I see. I see.
Kwa hiyo wanampiga pingu akae pale nyumbani asitoke. Na kama alikuwa anaanza kumfunga pingu, maanake alishaanza kuwa shida kwa watu, kupiga watu, umeona, kudhuru watu.
Mhm. Kudhuru watu, yeah.
Kwa hiyo the only thing ambacho anaweza kufanya ni kumfunga aweze kukaa pale nyumbani. Kwa hiyo utaona Automatically huyu mtu ameanza kuwa burden, ameanza kuwa mzigo kwenye familia. Kwa sababu sio tu kwamba hawezi kuingiza chochote, lakini pia hawezi kufanya chochote. Kwa kama mtamfunga, manake lazima awepo mtu atakayemhudumia.
Of course. Of course.
Si ndio? Na kama lazima mtu atakayemhudumia, manake lazima mtu atakayempa chai, lazima mtu atakayempa chakula, sikafungwa, yuko karibu.
Mtu ambaye yuko naye karibu wakati wote.
Na kama huyo mtu atakayempa hivyo vitu karibu, manake huyo mtu hawezi kufanya kitu chochote cha maendeleo tena.
Ina maana masaa yote yuko hapo,
Masaa yote yuko pale. Kwa hiyo utaona hizi nguvu za giza hazimuathiri tu yule mwenye nguvu za giza, zinaanza kuathiri na ile jamii anayoishi.
bali zina asili.
Kwa sababu hao watu lazima ratiba yao ibadilike kuweza kumhudumia huyu mgonjwa.
Jesus.
Kwa hiyo utaweza kuona sasa nguvu za giza hazimwataki tu na kumdhoofisha huyu mtu, lakini zinaanza kuingia na kwenye familia.
La hasha. Mpaka kwenye familia.
Na ndicho ambacho huwa kinatokea. Mtu mmoja akiwa na nguvu za giza, mara nyingi yale madhara huwaga yanashuka mpaka huko. Kama ni binti utakuta mpaka kwenye familia, kama ni ugonjwa mpaka kwenye familia. Sasa ikafika kipindi pamoja na kumfunga pingu, Biblia inasema akawa anakata zile pingu. Na alipokuwa anakata zile pingu, kuna kitu mwenye pepo akakifanya, akatoroka nyumbani na akakimbia akaenda sehemu kuishi. Hiyo sehemu aliyoenda kuishi ni sehemu gani?
Okay.
Biblia inasema kwenye mstari wa 4, hiyo kitabu cha Marko mlango wa 5 mstari wa 4. Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Mstari wa 5. Na siku zote usiku na mchana alikuweko makaburini na mlimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Sasa huyu mtu baada ya kushindwa nyumbani, aliamua kuondoka kwenye mazingira ya nyumbani. Kwa akakata zile pingu, na alipokata zile pingu akaondoka nyumbani.
Ndoka.
Naona sehemu anapoenda kukaa, anaenda kukaa makaburini.
Makaburini. Why makaburini?
Kwa nini katika sehemu zote huyu mtu aende kuchagua kukaa kwenye makaburi?
Why?
Na makaburi unajua ni sehemu ambayo ni wafu wanazikwa.
Of course. Of course.
Maanake kuna roho za mauti. Na utaona sasa kumbe roho iliyokuwa inamtesa huyu jamaa, iliyokuwa inamsumbua huyu jamaa ilikuwa ni roho ya mauti. Sawa, eh? Na roho ya mauti inapokuja kwa mtu haimuui mtu moja kwa moja kama nilivyosema, inaanza kuua vitu. Sasa watu wengine wanafikiriaga spirit of death au roho ya mauti ikija ikimvaa mtu, yani huyo mtu tu anafikiria kufa. No, kama una mifugo, hiyo mifugo inaanza kufa. Utaweza kuona kuna vitu vinakufa nyumbani kwako.
Vinaondoka.
Yes, baada ya kuona imeua kila kitu. Kumbuka by that time Yesu alikuwa tayari mjini. Umeona, na habari za Yesu zilikuwa zinasambaa. Kwa alikuwa mji mwingine.
Of course.
Kwa hiyo hizi spirits zilikuwa zina akili sana. Yamkini zikajua kwamba siku Yesu akitinga kwenye kile kijiji chao, huyu jamaa anafunguliwa.
Shughuli itakuwepo.
Kwa hiyo kitu tunachoweza kukifanya, ngoja tumhamishe location. Ngoja tumseparate na watu wa kawaida. Maana Yesu akija, Yesu hataanzia makaburini.
Kwa hizo ni nguvu za giza sasa.
Nguvu za giza. Kwa hiyo huyu Yesu akija hataanzia makaburini. Yesu akija atakuja kwenye jamii ya watu, na tumemsikia kwingine anafungua watu. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanya, tumtoe kwenye hii jamii. Kwa hiyo tumpeleke wapi? Tumpeleke sehemu ambapo Yesu hawezi kutokea.
Hiyo kitu haikuwa kichwani kwangu hiyo.
Na sehemu ambapo Yesu hawezi kutokea ni wapi? Makaburini ama mlimani.
Ama mlimani.
Kwa hiyo maana Biblia inasema wakamchukua wakampeleka makaburini. Kila siku huyu jamaa akaa anakaa usiku na mchana anakaa makaburini. Wamemweka makaburini. Sasa ukisoma tu Biblia kawaida unaweza usielewe kwa nini wamemweka makaburini. Ukafikiri waliamua, lakini kulikuwa kuna wajanja sana wa nguvu za giza. Walikuwa wanajua kama watamwacha kule kijijini anaweza akafunguliwa. Kwa hiyo the only thing ambacho tunaweza kufanya huyu mtu asifunguliwe, ngoja tutengeneze mazingira ambayo hatakutana na namna ya kufunguliwa.
Ngoja tutengeze mazingira
Unajua hivi huwezi amini, nilikuwa nazungumza na jamaa mmoja, akawa ananiambia ilikuwa anasubiria kipindi cha Chomoza. Muda wote anaangalia vizuri. Lakini ikifika tu kipindi mmenikaribisha, tunaanza hivi Chomoza. Ili kumisha mchungaji aweze anasinzia.
Mimi nikajua na tumbo la kuhara.
Kweli anasinzia. Anasema huwezi amini mtumishi, nasinzia usingizi mzito, nakuja kushtuka mnaaga.
Usingizi mzito.
Ananiambia na haijatokea mara moja, imetokea mara moja, jamaa anatokea Tanga. Haijatokea mara moja, imetokea karibu zaidi ya mara 4. Yaani najiandaa kabisa.
Ikifika tu hii segment.
Ikifika akasema sasa nitaamua. Nikaona okay, kama hii nashindwa kuangalia hivi labda kwa sababu ya usiku, basi nitakuwa natumia YouTube. Kwa anaenda baada ya vipindi vikisha uploadiwa anaenda anaangalia YouTube. Sasa na kila akiwa anaangalia YouTube, yani kuna la kutokea litatokea tu litamvuruga.
Hawezi kufanikiwa kuangalia. Sasa siku moja akaangalia kile ile series za mila na desturi. Alipoangalia akajijua na matatizo mengi sana sana.
Mengi sana.
Akafunga safari. Akaja huko tukamwombea, nguvu za Mungu zikamwachia, nguvu za giza zikamwachia.
Mm.
Lakini kitu ambacho nataka kusema, shetani alikuwa anahakikisha anamtengenezea mipaka kwamba huyu akisikiliza, akielewa, sisi tumeisha.
Mm-hmm. Sitaki kumpa sifa shetani, lakini shetani kama fundi stadi. Yaani anasoma alama za nyakati.
Kama tukimpa huyu nafasi akasikiliza.
Kama anaweza kumpa huyu mtu usingizi, baadaye akamia YouTube akamletea bado shida.
Sasa ndicho kinachotokana. Huyu pia kipindi cha Yesu ilikuwa hivyo hivyo, akaona huyu nikimwacha hapa kijijini, Yesu atatia timu kwenye hichi kijiji. Na akitia timu kwenye hichi kijiji, sisi tumekwisha. Mpenzi mtazamaji unayenitazama, popote ambapo unanitazama, yamkini kila nikifundisha unajijua una shida. Na kila nikimaliza kufundisha sema mimi nitaenda tu nipate utatuzi.
Mm-hmm.
Lakini hata siku moja hujawahi kuja.
Hapo ni wengi hela. Hivi hao ni wengi hela.
Unaona?
Utasikia yani mimi kesho
Yaani nikiongea hivi unaona kabisa ninaongea kwenye habari yako, lakini kuna kitu tu kinatokea.
ili langu. Mm.
Hauwezi kufika.
Mm.
Kuna location unahamishwa. They are very smart.
Eh.
Lazima ujiongeze mpenzi mtazamaji. Lazima ujiongeze. Kuna namna tu shetani anatengeneza mazingira kufunguliwa kwako kusikamilike.
Mm. Mm.
Sasa huyu jamaa akapelekwa makaburini.
Mm-hmm.
Na Biblia inasema usiku na mchana. Ona kilichokuwa kinatokea makaburini.
Mm-hmm.
Biblia inasema akawa anajikata na mawe. Sawa, na kupiga kelele usiku na mchana.
Ah. Mm.
Sasa ona kinachotokea. Kwa nini walikuwa wanamkata na mawe? Sasa ukizungumza kujikata na mawe, maana damu zinatoka na huko makaburini.
Lazima. Eh.
Umeona? Hivyo mwisho siku kila siku unajikata, damu zitaisha, utaanguka, utakufa.
Mm. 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 Utakufa.
Na ukiwa unakufa maana wamesha accomplish.
Mm. Mm.
Wameshamaliza wanachotaka kukifanya.
Mm. Mm. Mm.
Walianza na mali zako, wakafanya kila kitu, sasa imebakia ni afya yako, na afya yako sasa wanaipiga.
Mm.
Kwa hiyo akiwa makaburini wanahakikisha kwamba huyu siku akifa anazikiwa huku huku makaburini, hatoki.
Mm. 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 Mm.
Na ndicho ambacho inatokea.
Mm.
Ukiona shetani anakuja kwenye afya, jiangalie, utakuta kwenye sehemu zingine zote umeshapigwa. Mara nyingi afya huwa inakuwa ni kwenye hitimisho.
Inakuwa hitimisho kwa sababu ameshapiga utajiri wako, ameshapiga vitu vyako vyote vya ofisini, si wapi kamaliza.
Shapiga piga huko kote, kasha kukuweka kwenye madeni, yani kwenye kila eneo unadaiwa. Sasa ukiona namna hiyo ni tatizo.
Mm.
Sasa Yesu akiwa amevuka kwenda ng'ambo, njia ya kwanza ambayo alikuwa amepita, akapita kwenye ile njia ya makaburi.
Mm-hmm. Angalia Mungu alivyokuwa ajabu eh?
Njia ya kwanza ambayo alikuwa amepita, alipita njia ya makaburi.
Akapita.
Lakini kitu kingine kizuri ambacho tunajifunza hapa, kutokana na ukali wa yule jamaa, hakuna mtu alikuwa anapita ile njia.
Mm. Kwa hiyo maana alikuwa ukitokeza tu ukikuona na kudhuru.
Anakudhuru. Kwa watu wengi walikuwa hawapiti, wanaogopa.
Mm. Mm.
Na kwa ukali huo, maanake hakuna mtu ambaye angemletea habari njema.
Hamna.
Hakuna mtu ambaye angemwambia kwamba Yesu kaingia kijijini.
Hamna, hamna, hamna.
Umeona? Kwa kuna namna walisha limit deliverance yake.
Mm, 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 mm.
Lakini Yesu ameshuka tu kwenye mashua. Njia ya kwanza akapita njia ya yule jamaa. Na Biblia inasema aliposogelea tu jamaa, alipomuona jamaa akaanguka akasujudu.
Cha, cha, cha.
Maana nguvu za giza zilipomuona huyu jamaa zikasema, huyu ana tofauti sana, hatuwezi kumpiga.
Mm-mm. Mm, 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 mm.
Lakini kuna vitu ambavyo hizi nguvu za giza zilisema, nataka tuziangalie.
Mm. Sawa.
Kitabu hicho hicho cha Marko mstari wa 6 anasema, na alipomwona Yesu kwa mbali alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu?
Mhm. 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 Mm.
Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Mm.
Napenda hapa anasema nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Mm.
Yaani Yesu, sikiliza, mimi na wewe sina shida yoyote, mimi na issue na huyu.
Mm. Eh, eh, eh.
Umeona? Yaani kwa maana nyingine anamwambia Yesu, mind your own business.
Nina nini nawe? Eh? Ah, ah.
Yaani Yesu, fanya mambo yako.
Eh. Eh.
Mimi sina shida na wewe.
Sina shida na wewe.
Issue yangu mimi ni kupiga uchumi wa huyu jamaa.
Eh. Mm.
Kwa usinitese. Maanake kama ni uchumi wake nimeshapiga na sasa hivi naenda kumalizia hiyo hapo.
Mhm. Mm. Mm.
Alafu anasema kwa nini anasema? Kwa sababu Yesu alimwambia, ewe pepo mchafu mtoke mtu huyu.
Mm.
Yesu akamuuliza, mstari wa 9, akamuuliza jina lako nani? Akamjibu, jina langu Legion, kwa kuwa tu wengi.
Ah!
Umeona? Kwa hiyo unazungumzia huyu mtu mmoja ambaye alikuwa anakata pingu.
Mm. Se.
Huyu mtu mmoja alikuwa anavunja minyororo. Watu wanamshika, wanamshindwa. Walifikiri wanashindana na nguvu giza moja.
Du. Ndio maana akajiita region.
Legion maana yake mimi ni jeshi.
Mimi jeshi.
Humu ndani tuko wengi sana. Na ninapozungumzia tuko wengi sana, maana yake wako wanaohusika na ndoa, kazi yetu sisi ni kupiga ndoa.
Mm-mm.
Wako wanaohusika na uchumi, kazi yetu sisi ni kupiga uchumi.
Mm-mm.
Wako ambao wanahusika tu na kukuweka kwenye madeni.
Mm-mm. Mm.
Wako wanaohusika tu na afya. Kwa hiyo sisi ni kikosi.
Mm. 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 Tumekamilika.
Tumekamilika. Yaani unapotuona hivi tunakamilika. Yaani tukiamua kupiga, tunapiga kila engo, kila engo.
Tunapiga idara.
Yesu akasema, yule mstari wa 10, Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi. Sasa yule pepo akamsihi Yesu kwamba na jambo moja, nina ombi moja.
Nakuomba. Yaani pepo bwana, eti
Sawa, najua utatutoa, lakini usitupeleke nje ya nchi. Kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza.
Why? Why?
Manake sisi tunapofanya kazi, tunafanya kazi ndani ya hii mipaka. Kwa hiyo usitutoe nje ya hii mipaka. Manake nini? Manake sikiliza Yesu, sisi kazi yetu ni kudili na hii familia. Usitutoe nje ya mipaka ya hii familia. Yaani sisi tunahakikisha kwenye hii familia sio tu huyu ambaye tumemvaa, na wengine wote lazima wazae kabla ya kuolewa.
Kwa hiyo usitupeleke nje.
Usitupeleke nje, sisi yaani kwa huyu tunaweza kumwachia, lakini tukimwachia huyu tutaingia huyu.
Yaani wewe tutoe tu hapa, tutoe. Tutoe tu. Tutaingia huyu.
Umeona eh? Kwa huyu tukitoka tutaingia kwa huyu, lakini hatutaki kutoka nje ya mipaka.
Shetani.
Usitoe ndani ya nchi. Tuna territory yetu, tuna eneo ambalo tunalitaka kulitawala. Na ndio maana unakuta hata magonjwa, kuna magonjwa tu ambayo yanagusa familia, hata hasira. Kuna watu wana hasira ambazo ni za ajabu, yaani hata yeye mwenyewe baada ya hizo hasira anajiuliza, that's not me. Umeelewa? Mara nyingi zinakuwa ni spirit. Yaani unajua kuna mtu anakasirika, yaani mpaka ana lose balance, anakasirika mpaka anakuwa sio yeye. Wafanyakazi wananielewa sana wanaonitazama. Kuna mtu akiingia ofisini, yaani mnamuogopa, hata kama mkoa mnaongea mnakaa kimya. Kuna mabosi wa namna hiyo, na sio ukali wa kawaida.
Wapo.
Na hata mkiangalia nyinyi wenyewe sio kwamba eti atawagombeza au atawapiga, lakini kuna namna tu akiingia anaogopeka. Na sio tu mabosi, kuna watu pia kwenye maisha ya kawaida wanaogopeka kwa namna, akitokeza tu kila kitu kina sisi.
Akitokeza tu.
Kuna vitu vimefanyika katika ulimwengu wa roho. Sasa tusiingie sana huko ndani, tusiingie sana huko ndani.
Tusiingie sana huko ndani.
Sasa akamwambia usitoe nje ya nchi, maana sisi tuna mission, tuna kitu cha kufanya. Ona mstari wa 11. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi. Ona, mara kwanza alikuwa anaongea pepo moja ikitamshwa kama legion, lakini pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Kuna kitu ambacho mpenzi mtazamaji nataka ukione. Lengo la hawa nguruwe ilikuwa ni kumuua yule mtu. Roho ya mauti lazima itekeleze mauti. Yesu akaja akamfanyia deliverance yule mtu. Wakamwambia, sikiliza Yesu, sawa, huyu umemfungua, lakini sisi hatutaki kutoka nje hii mipaka mpaka tutekeleze tunachotakiwa kutekeleza. Lazima hichi kitu kifanyike ndani ya mipaka ya nchi. Umeelewa? Kwa hiyo kitu ambacho unataka kufanya, angalia kuna nguruwe wale. Tunaomba turuhusu tuingie tukakae kwa wale nguruwe. Na kitu kimoja jini ambacho hao nguruwe zingine zilikuwa smart. Hawakumwambia Yesu tunaomba tuingie wale nguruwe tukawaue. Yesu angekataa.
Angekataa.
Wakamwambia tunaomba turuhusu tuwaingie wale nguruwe.
Tuingie tu
Tukae tu kwa wale nguruwe.
nguruwe.
Kwa sababu huyu mtu umetutoa kwetu, turuhusu tukaingie kwa wale nguruwe.
Nguruwe.
Yesu akawaruhusu.
Se.
Wakachomoka, wakaenda wakaingia kwa nguruwe. Kumbuka lazima watekeleze azma yao. Na Biblia inasema walipoingia tu kwa wale nguruwe, walikuwa nguruwe 2,000, wakawapaga wale nguruwe. Wale nguruwe wote wakaporomoka wakaingia kwenye bonde, alafu wakafa.
Na alafu wakafa.
Nguruwe 2,000. Ukienda kwa yule aliye nguruwe wake aliyokufa, akienda kuelezea watu, jamani kuna mapepo yameua nguruwe 2,000, watu wataambia una wazimu wewe.
Kabisa.
Una wazimu wewe.
Kabisa.
Haiwezekani. Au nguruwe atakuwa alikuwa anakimbia kwenye mteremko, wakashindwa kufunga breki, wakaingia kwenye maji.
Kabisa. Wakaingia.
Na ndicho ambacho kinatokea. Watu wengi hawauelewi ulimwengu wa roho unapofanya kazi. Na kwa sababu hawauelewi ulimwengu wa roho unapofanya kazi, wamekuwa wakipigwa sana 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 sana. Ile roho ya mauti ilihakikisha inatimiza umauti ndani ya mipaka. Pamoja na kwamba iliharibu vitu vile, lakini ilimkosa kumuua yule mtu. Ilihakikisha kwamba lazima iue kitu ndani ya ile mipaka. Ndio maana mpenzi mtazamaji, lazima uwe makini sana. Kama ni baba unanitazama au kama ni mama unanitazama, angalia sana kinachotokea kwenye familia yako. Angalia sana roho zinazo operate ndani ya familia yako.
Watoto wako.
Angalia kwa watoto wako. Kuwa na jicho zaidi ya unavyoliona. Kuna watoto unaweza ukapigana nao, ukashindana nao sana kwa habari ya shule na kila kitu, kumbe shida sio wao. Na unaweza ukawaumiza, unaweza ukawatesa, unaweza ukawachapa, lakini issue sio wao.
Kumbe issue kumbe sio
Issue kuna kitu ambacho kiko nyuma yao, behind the scene.
behind.
Na huo ndio tunauita ulimwengu wa roho. Ndio maana mpenzi mtazamaji, tunakufundisha uwe na ufahamu wa ulimwengu wa roho, kwa sababu ukiufahamu ulimwengu wa roho ni rahisi sasa kuweza kufanikiwa katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu kuna kesi ukiziangalia unajua kabisa hii kesi issue yake ni maombi. Hii kesi
Hii sio dokta hii.
last week tulikuwa na mtu katoka Tabora, yeye ili aweze kusoma alikuwa lazima ajifunge pingu.
Mtu anasoma.
Anasoma kwa sababu asipojifunga pingu, na alikuwa lazima ajifunge pingu, afu anajifunga kwenye dawati. Amefanya kila awezalo aweze kusoma, kashindwa. Yaani akianza tu kusoma lazima anyanyuke aondoke. Kwa hiyo anachokifanya anajifunga pingu kwenye mguu, anajifunga pingu kwenye dawati, alafu funguo anampa rafiki yake anaondoka. Ndo anasoma.
Jesus.
Physically alikuwa anajaribu kufight physically. Maana alikuwa hajui kwamba kumbe ile issue ni ya kiroho. Na akasikiliza haya masomo, akaja kutoka mkoani.
Kutoka mkoani.
Kutoka mkoani. Na ni testimony yake tumeiweka YouTube. Imeanzia kila kitu.
Mimi nitamtafuta.
Hiyo.
Nitamtafuta.
Alikuja kutoka mkoani akaja na pingu zake, akaja nazo alizokuwa anazitumia.
Anasoma.
Anasoma. Anafunga pingu kabisa. Sasa unaweza kuona alikuwa anajaribu kwa kimwili kuhakikisha anapata solution.
Sasa
Sasa je, leo tuna watu wengi sana ambao wanapitia changamoto, lakini wanajitahidi kujitutumua. Wanajitahidi kujitutumua.
Haya, mtazamaji, nakosa maneno mazuri ya kusema kwa sababu ni kama nimepata ganzi hivi kupitia somo hili la ulimwengu wa roho. Bela hapo uliniambia kwamba wiki inayokuja kuna Thanksgiving, lakini pia nakumbuka last week, achana Jumapili ile ile kule ulizungumzia kuhusiana na safari hapa ya Mbeya. Zipoje?
Wiki inayokuja itakuwa tarehe 27.
27.
27 tutakuwa tuna ibada ya Thanksgiving.
Yeah.
Sisi tunaifanya mwezi wa kwanza.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka mzima uliopita. Lakini pia tunapata nafasi ya kumsifu na kumwabudu Mungu na kumshukuru Mungu.
Chakula kinakuwa?
Chakula cha kiroho. Kwa hiyo tarehe 27, mpenzi mtazamaji, kuanzia saa 8:30 Mbeya tunaendelea kuandika jina lako, labda naitwa Uncle Jimmy, nitakuwepo. Alafu Uncle Jimmy, hivyo tu.
Hivyo tu.
Uncle Jimmy nitakuwepo, afu tuma kwenye hii namba ambayo inapita kwenye screen.
Ndio.
Hii inasaidia sisi kupata idadi ya watu, alafu tukiwa tunakuja tutawatumia message.
Data. Yeah. Okay, sawa.
Kupata taarifa.
Haya, mtazamaji wa Chomoza, ninaamini ya kwamba umebarikiwa vema na hapo ulipo naamini utakuwa na hamu sana ya wiki ijayo. Endelea kumwomba Mungu akupe uzima na afya ili wiki ijayo mtumishi wa Mungu atakapokuwa anafundisha hapa, atapoingia kwenye maombi uweze kwenda kufunguliwa. Kiukweli katika hali ya kawaida, najua nazungumza na baba ambaye yuko nyumbani ama ni kaka. Umesikiliza masomo haya kwenye YouTube, umejifunza kupitia Chomoza, umeona no, unahitaji msaada. Basi wiki ijayo itakuwa ni wiki yako. Mungu akubariki sana, endelea kuwepo hapa kwenye Chomoza Clouds TV.